Guys, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian. So guys, leo naelezea story kidogo inakaa uchungu. So the lady mnaona kwa screen anaitwa Kandie Sanaipei, ni Mkenya. Kandie Sanaipei ni Mkenya na ambaye aliweza kuapply visa, like student visa, aende akasomee Europe. Na Mungu akajibu maombi yake, ile visa ikapatikana. Na mnajua venye mwenye ushaijaribu kuapply visa ya kuenda mahali, unajuanga how hard it is to get the visa. Sometimes inakuwa denied, unaweza ingojea ungojee ungojee hautaipata. So kupata visa ya kwenda nchi fulani inakuanga like maombi, Mungu amejibu. Kwa watu wengi, kuna watu wengi wamegoja for so long, mtu anangoja visa haitokangi, inakuwa denied. But this lady alienda aka apply yake ya student visa, alikuwa anatoka Kenya kwenda Europe kuendeleza masomo yake, na ambapo Mungu alimjalia visa ikatoka na akaenda Europe. Kufika Europe, huyu msichana amefika, ako na siku tatu mbili nne, ile kuongea na watu hivi. Unaona ukitoka Kenya unakuwa na marafiki. Oh, fulani naenda mahali, naenda kusomea ng'ambo, naenda nikienda huko nikifanikiwa. Unaona uko so excited, so unaanza kuelezea marafiki zako how you are going. But akienda alikuwa na mpenzi na ambapo aliacha huyu mpenzi Kenya. Cause kumbuka yeye kwanza amepata visa ya masomo, pengine mpenzi wake alikuwa apply yake baadaye, ama alikuwa apatane dem akirudi. Ama dem akishapata resident permit anaweza invite mwanaume wake, mpenzi wake. Hakuna mwenye anajua agreement ilikuwa gani between them two. Sawa. So wale marafiki wako Kenya kuongea na Sanaipei akiwa Europe, wakaongea na yeye masiku kadhaa. One of a friends akamwambia that mwanaume wako ana cheat. Okay? Na akamwambia mwanaume wako ana cheat na ana cheat na fulani na fulani. Kumbuka dem ako na only 3 days. Siku tatu ushaanza kupewa udaku na marafiki zako, fulani anakucheat, sijui nini. So ni kama dem aliimagine if niko na siku tatu na fulani amenicheat, what if nikae mwaka, kutaenda aje? Si fulani ataoa na asahau na mimi. So unaona uko na zile stress za kurelocate kwa new place, kitambo uzoee that place. Wakati mwingine mtu akitoka Kenya anakuanga na lot of homesickness inashikanga mtu, so unakuanga like akili yako inakuanga rahisi sana kushikwa na tu stress. So msichana akaingiwa na stress huyu Sanaipei na akajiua siku ya nne. Ameambiwa akiwa na siku tatu Europe. The fourth day akaweza kujitoa uhai wake. Huyu msichana mnaona mrembo hivi guys, mwenye alikuwa na future mzuri sana, mwenye alikuwa na matumaini, like alikuwa na matumaini nikienda pale nitafanya vitu mingi sana in future. Alifika huko lakini juu ya kusikiza marafiki akajinyonga ikiwa siku ya Valentine date 14. Eti fulani nimeona bwanako anafanya, dem akajitoa uhai. If we ni rafiki ya mtu, wakati huyo mtu alikuchagua kama rafiki yake, alikuandika kama CCTV. Wakati mwingine kama sisi tungekuwa tunataka kujua vitu deep. If mimi nataka kuchunguza my man that deep, if nataka kuchunguza mwanaume wangu undani undani hivo, I know how to do it. But si eti wewe kama rafiki yangu, you should be moving around kuchukua udaku kwenye haikuhusu unaambia mtu. Again, wewe kama rafiki mwenye ana care about someone, you care about someone, unafaa kujua huyo mtu wakati mahali yako na venye anaweza chukulia mambo. Ama kama ni rafiki yangu, unafaa kujua venye mimi react to things. Unafaa kujua reaction yangu wakati nimekasirika ama wakati nimeshtuliwa. Unafaa kujua reaction yangu nikifurahia, reaction yangu nikikasirika. You also have to know what I can do, what I cannot do. So if unajua rafiki yako ni mtu wa kuchukulia vitu juu juu, kwa nini uende uambie rafiki yako mwanaume wake ana cheat? Kwa nini uende umwambie hivyo? Huyu msichana kama si marafiki kumwambia fulani anakucheat, angejiua. Sasa hii msichana wenyewe amejiua na siku nne, only 4 days akiwa Europe. Na mnajua venye kupata hizo visa hukuwa ngumu. Ameenda tu masomo, masomo hata soma.
Ametoka Kenya vizuri, after siku 4 anarudishwa tena, wanaanza preparations za kurudisha maiti tena Kenya. Again, acheni niwaambie guys, hakunanga mtu perfect kwa hii dunia. If you know uko kwa long distance relationship, hiyo ni kitu yenye mimi husema, if you know uko kwa long distance relationship, kucheat si kitu inafaa kubreak that relationship according to me. Cheating shouldn't be the reason utaacha mpenzi wako na mko kwa long distance relationship. Tell me, for example, mtu ako Uarabuni, you are going to date someone for 2 good years. Are you expecting that person na ako Kenya akae tu hivyo akikugojea? Temptations zinakujanga, zinapata mtu. So unafaa kukuwa mtu wa kuelewa that temptations zinaweza pata mtu wangu na one day ama 2 days anaweza kidogo angukia kwa zile temptation, na haimaanishi mnafaa kuachana ama haimaanishi that person ameacha kukupenda. A lot of ladies, hata sisi wenye tunatokanga tuko Arabuni, hata wenye wanawake wako Europe wengi wameacha marriages zao just because bwanako alikataa kukugojea for like mwaka, miaka 2, 3, because mwanaume alikataa kukugojea. But according to you utakuwa unaona ni kakitu kadogo sana. Hey, kwani kuningojea ilikuwa inamcost nini? But we have to understand that no one is perfect. Okay? Kwanza for me, I don't know, for me, if I'm dating mwanaume akiwa Kenya, I prefer sometimes you find someone ulale na yeye. Me, I prefer that one. So ikifika mahali utajifikiria sana ujiue juu ya mtu kulalishana nje, surely. Si tutakufa sisi wote wenye tuko huku like nje ya Kenya. I feel sorry for the family. Mungu awatie nguvu na Sanaipei apumzike kwa amani. But if uko kwa long distance relationship, kama kuna vitu hazifai kufanya muachane, ni kucheat. Let your man cheat. Wacha tu, cause it's healthy. Come to think of it, mwanaume kukaa sana for long without doing that thing inakuanga somehow itamuaffect. Okay, kuna venye tu italeta kashida mahali. So let the man do it. So long as hajakuonyesha madharau, so long as communication haijakatika iko pale, let him, not even like ana cheat, wacha tu aende atafute mtu wa kumsatisfy pale mahali ambapo uwezi ukiwa mbali. Bora tu ikuwa ukirudi Kenya atakuwa ameacha ile kitu. But ukitoka Kenya and then you expect mpenzi wako akae hivi akikungojea na ni mwanaume. Sisi wanawake inakuanga rahisi kukaa. For me naweza kaa hata miaka 5, 6, 7 naweza kaa, but for man ni ngumu sana. Even mimi siwezi taka mwanaume wangu akae for that long without kufanya road test. Without kukwamua engine. Unaweza acha mtu akae hivi upate engine yake ilikufa kitambo. I know tuko na wivu, but don't kill yourself for someone. Don't. Don't. I wish huyo msichana tu angekuwa na ile tu uvumilivu ama patient, ama angekuwa tu ile mtu mwenye si wa kusikiliza marafiki. Wakati mwingine marafiki hutumika sana na shetani, na shetani akitaka kukutumia guys, atumiangi mtu wa mbali. Shetani hutumia huyo rafiki yako. Rafiki yako hakutaka uende mbali, so anajua. Kumbuka rafiki yako anakuanga mtu anakujua kabisa. Your friends wanajua your weaknesses guys. Rafiki yako anajua nikiambia Susan hii kitu atakasirika mbaya sana, cause Susan ni mtu wa kurukia mambo. So rafiki yako atakuja akwambie, oh, ni mwanaume wako amecheat, hata amebuyia msichana maua, wamepita hapa na manguo za red, msichana amevaa heels, hata kamenunuliwa hair, human hair. Akudanganyilie vitu because anajua venye uta react to that thing. Kumbe tu alikuwa anakuwa break hivyo ndo break up na ule mwanaume maybe hamchukue. Ama maybe alikuwa anakuambia hivyo ndo maybe hutoke huko kwenye ulienda, manake hataki usome. Na juu marafiki wanatuaminia sana. Mi rafiki yangu anajua akiniambia kitu, nikienda kuuliza hiyo kitu sitamtaja jina. Mi naye natajanga jina. Mi mtu asikudanganya ati ukuje kwangu ati Suzy, unajua nimeona boyfriend wako na fulani. Mi nitaenda kwa boyfriend yangu nitamwambia fulani ameniambia amekuona na fulani. Mi sitamwambia ati kuna mtu ameniambia sijui. Nitamwambia fulani ameniambia amekuona na fulani.
Mtu learn to mind your business. So long as mjua mtu hajakuandika umchunguzie life yake, kindly kanyanga kwa laini zako. Which one is nimeona boyfriend wako sijui si poa. If uko na marafiki, ebu be careful cause those people, huyo anaweza kuwa ni shetani yako hapo amejifanya kama rafiki, but that person might be your biggest enemy. So just be careful sana sana.